Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2020, siku ya Jumanne. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya mwaliko wa Mungu katika nafasi mbalimbali za maisha yetu. Somo letu la leo litatoka katika Injili ya Luka sura ya 14 aya ya 15 hadi aya ya 24. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja na Yesu alimwambia, "Heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu." Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, "Njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari." Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, "Nimenunua shamba, sharti niende nikalitizame, tafadhali unisamehe." Mwingine akasema, "Nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe." Mwingine akasema, "Nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja." Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, "Toka upesi, uende katika njia kuu na vichochoro vya miji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete." Mtumwa akasema, "Bwana, hayo yote ulioagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi." Bwana akamwambia mtumwa, "Toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeonja karamu yangu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa katika Kristo, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Yesu anatoa mfano wa mtu mmoja aliyefanya karamu kubwa, akawaalika watu wengi. Lakini wengi waliokuwa wamealikwa katika karamu hiyo walitoa udhuru. Ndipo yule bwana alikasirika sana na akamwamuru mtumwa wake aende barabarani na vichochoro vya miji na kuwatafuta watu ili waje wajae katika karamu. Yule mtumwa alitii amri ya bwana wake na akafanya kama alivyoagizwa. Kisha alimwambia mtumwa wake, "Wale wote walioalikwa kwenye karamu yangu, hakuna hata mmoja atakayeonja karamu yangu." Nasi leo katika maisha yetu ya kila siku, Mungu anatualika katika karamu yake kwa namna nyingi, lakini hasa kwa njia ya sakramenti. Tunaalikwa kwenye karamu kwa mara ya kwanza katika sakramenti ya ubatizo, na baadaye tunaalikwa katika sakramenti nyingine kama kitubio, Ekaristi Takatifu, kipaimara, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu au upadre na ndoa. Bado kutokana na hali zetu za kibinadamu, tunatoa uzuru mwingi wa kutopokea mwaliko wa Bwana wetu. Mfano, katika sakramenti ya kitubio, pengine tumejiwekea sababu za udhuru mwingi bila kupokea sakramenti mpaka tunapoteza neema ya sakramenti hiyo, au tunapokuwa mbali kabisa na Yesu wa Ekaristi. Pengine uchumba sugu umetufanya tukimbie sakramenti ya Ekaristi kwa kushindwa kufanya maamuzi ya kubariki ndoa zetu. Mungu wetu hapendezwi na uzuru tunazozitoa, hasa tukialikwa katika karamu yake. Tujitafakari mioyoni mwetu jinsi tunavyoshindwa kumtumikia Mungu kutokana na mahangaiko yetu ya maisha katika nyanja mbalimbali.
Kama vile biashara, kilimo, utumishi wetu, pamoja na mambo kadha wa kadha ya ulimwengu. Tunaweza jiuliza kwamba ni mara ngapi Mungu ametualika kupitia neno lake litolewalo kila siku, nasi kutoa udhuru wa kutoshiriki mwaliko huo kutokana na kukata tamaa, kujiamini kupitiliza, kusahau nafasi ya Mungu katika maisha yetu, kukaidi kwa makusudi maagizo ya Mungu, kuvunja amri za Mungu na za kanisa, kutowasaidia maskini, wanyonge, waliodharauliwa na jamii, wenye kunyimwa haki na kukosa utetezi. Pamoja na kuwa na ugumu wa mioyo, tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie kuitikia mwaliko wake pasipo kutoa udhuru wowote ule. Mungu anapenda tuwe watiifu na mwisho tufike kwake. Mwisho tuombe neema ya Mungu, tujaliwe kuitikia mwaliko wake na hatimaye tufike kwake mbinguni. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Emmanuel Mtei wa Jimbo Katoliki la Iringa, ninayosoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.